Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wako wachezaji ambao mikataba umefika mwisho, na kwa mujibu wa tathmini ambayo imefanywa na ripoti ya benchi la ufundi ambalo Nasreddine Nabi ameondoka, lakini pia na evaluation ambayo imefanywa na viongozi au wameona tuwape sasa nafasi ya kwenda kutafuta changamoto nyingine baada ya mikataba yao kumalizika. Ipo hivyo kwenye taasisi yoyote, unakaa kwa muda fulani, inafanyika tathmini, unaona kwamba huyu kuna changamoto nyingine. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kabisa kwenye football, na niwaambie wachezaji wote ambao wamepewa mkono wa kwaheri na klabu ya Young Africans, na wote mwasikia kwamba Yanga ni familia. Kwa hiyo kama ni familia, maana yake wanakwenda kupata changamoto nyingine. Who knows, pengine msimu unaokuja tena kupata nafasi ya kurejea kwenye familia yao na wakaendelea kuipambania Young Africans. Kwa hiyo sasa hizi tuna agana na wachezaji ambao kwa mujibu wa tathmini tumeona hawa sasa tuwaruhusu waende kutafuta changamoto nyingine. Baada ya hapo sasa tutakuja hatua inayofuatia ya kumtangaza head coach, na huku kumtangaza ni bora hapa ikaeleweka kabisa na wanachama. Anaweza kawa ameshapatikana, lakini kuna procedure za ndani zinaendelea, alafu kutangaza ikaja baadaye. Kwa hiyo wakiona anatangazwa wasifikiri kwamba Yanga hawajashirikisha technical staff kwenye baadhi ya vitu vyake. Hapana, timu yetu inaongozwa kwa viongozi ambao wanazingatia sana weledi wa football, na ndio tunaelekezwa hivyo, umpe nafasi mwalimu mkuu afanye muundo wa benchi lake la ufundi, pia muundo wa timu anaohitaji. Kwa hiyo kufika wakati wa kumtangaza tutamtangaza, na wanachama na mashabiki wa Young Africans watapata nafasi ya kumjua nani ni head coach wa timu yao kwa msimu unaofuatia. Watajua pia nani ambao wanamsaidia kwenye benchi lao. Alafu baada ya hapo sasa tunakwenda kutangaza majembe mapya ambayo yanaingia ndani ya timu yetu inshallah.
Zinaanzishwa tu kwa mlengo wa watu kutaka kuvuruga utulivu wetu, lakini pia zinaanzishwa wakati mwingine kwa mlengo wa sababu za kibiashara.
Naam.
Hawa wachezaji wako na maajenti wao, wakati mwingine wanatengeneza shoti tu ili mradi pajadiliwe waweze kupata mikataba mikubwa zaidi. Hoyce Lomalisa ni mchezaji wa Young Africans na ana mkataba umebakia wa mwaka mmoja. Maana yake huyu mchezaji ni mali ya klabu ya Young Africans na hakuna discussion nyingine. Hivyo hivyo kwa wachezaji wengine ambao wapo mikataba yao imebakia Young. Kama hawa wachezaji watataka kuondoa kwenye klabu yetu, maana yake watapata procedure, na hizo procedure ni lazima viongozi wa Young Africans wakae chini waziangalie na waone kwa faida ya pande zote mbili interest yake iko wapi. Kama ripoti ya mwalimu itasema mchezaji fulani hatakiwi kubakia kwenye kikosi chetu, maana yake uongozi utakutana na mchezaji, utazungumza naye, utaangalia terms za mkataba wake na tutaachana kwa amani.
Naam.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kinachoendelea ni viongozi kuanza kufanya jambo kubwa la msingi na la muhimu, kukamilisha ujio wa kocha mpya wa Young Africans, na kocha akishatua, maana yake tunaelekea sasa kwenye kuanza kushusha majembe ambayo tumedhamiria tuyashushe msimu ujao.
Lakini hili la Lomalisa ni kama umelikataa tu, alafu mwisho wa siku lile linalosemwa linaweza likatimia.
Sijalikataa tu. Hii inayozungumza hapa Yusuf Mkule ni sauti ya meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans. Nilikwambia mimi maana yake ndio msimamo wa klabu ya Young Africans, ndio ambacho viongozi wamenituma nije kuhabarisha wanachama na mashabiki wetu. Nimekwambia Hoyce Lomalisa ni mchezaji mkataba mwaka mmoja na Young Africans, na endapo ikitokea mchezaji huyu anataka kuondoka atapata procedure na uongozi tutawatangazia wanachama wetu. Ikitokea kwenye ripoti ya mwalimu ikasema simuhitaji mtu huyu, tutawatangazia pia wanachama wetu. Kwa sasa hivi kuna stori nyingi kweli kweli, unasikia huyu, unasikia huyu, unasikia huyu. Tunakuwa tunafanya kazi ya kukanusha hili, kusema hili. Kubwa ni wanachama wetu wawe watulivu na wasubiri taarifa rasmi kutoka kwa viongozi wao.
Naam, ni Ali Shaaban Kamwe, afisa habari wa Young Africans. Lomalisa hajaomba kuondoka Young Africans. Lomalisa bado anao mkataba wa mwaka mmoja wa kucheza Young Africans. Maelezo mengine ameyaongezea Ali Shaban Kamwe.
Well, nachokijua ni kwamba kwenye mpira wa miguu chochote kinaweza katokea na mambo huwa yanabadilika. Ndio maana tunasema soka ni dynamic. Ni mchezo ambao huwa unabadilika mara kwa mara na hali huwa yani hali inaweza ikabadilika muda wowote. Lomalisa bado ana mkataba na Yanga wa mwaka mmoja. Ni mchezaji muhimu kwa sababu ana hiyo experience na ana hiyo quality. Ukitaja moja kati ya mafullback bora ambao tuko nao kwenye ligi yetu, huwezi ukakwepa jina la Lomalisa.
Ni kutokana na quality yake ambaye anayo, kupandisha mashambulizi, zile overlapping movements, accuracy yake ya kupiga cross aliyokuwa nayo, yuko na hilo jicho, anaweza akapiga cross hata katikati ya uwanja kwenye half line na ikafika kwenye box kwa mshambuliaji akafunga goli. So hiyo quality kila timu inakuwa inahitaji kuwa na mchezaji wa namna hiyo, na kiukweli bado Yanga hawajafaidi matunda ya Lomalisa kwa sababu alistruggle mwanzoni wakati ameingia kwenye kikosi, akuclick moja kwa moja na watu kuona yale matunda yake, lakini kadiri muda ambavyo umekuwa unasogea amekuwa anafanya vizuri. Tazama mechi ya fainali ya pili away, alikuwa ana fight kweli kweli. Watu kwa wanasema Lomalisa ana weakness kwenye kujilinda na nini, lakini alionyesha kwenye ile game kwamba yuko vizuri, si tu kushambulia, hata kwenye upande wa kulinda yuko vizuri sana. So Yanga wanamhitaji mchezaji kama huyo kuelekea msimu ujao. Lakini kwenye ishu ya kwamba kuomba kuondoka, hata angeomba Ali asingeweza kutuambia hapa kama kaomba. Ni vitu ambavyo vinabaki kama siri ndani ya klabu, mwisho wa siku vinakuja kufichuka. Lakini nachokijua ni kwamba Yanga bado wanamhitaji Lomalisa.
Yanga bado wanamhitaji Lomalisa.
Lomalisa ya.
Utakuwa ni uamuzi sahihi kwa Yanga kumwachia Lomalisa kwa upande wako Job,
Kwa nini mwachie?
kama yeye anaomba kuondoka?
Kwa nini mwachie? Ndio inakuwa swala la kwanza. Lazima kuwe na sababu za wao kumwachia. Inaweza ikaja sababu ya fedha, pengine kuna ofa nzuri imekuja na klabu inaona ina nafasi nzuri ya kufanya biashara, itakuwa ni sahihi. Lakini kama ni kwa ajili ya kumpoteza kwenda kwa mtu mwingine tu hapa hapa na kwa pesa ndogo mno ambayo haiwezi kubadilisha chochote ndani ya klabu kwa mchezaji ambaye tayari ana mkataba, nadhani haitokuwa sahihi. Kwa hiyo kuna circumstance mbili, umeelewa? Kwa hiyo inategemea sasa jibu la kwamba ni sahihi au sio sahihi, inategemea imeangukia kuondoka kwake kumeangukia katika circumstance ipi. Yaani kwamba kuna ofa kubwa imekuja nzuri kutoka sehemu nyingine, klabu ina nafasi ya kupata biashara na ikapata pesa nzuri, then ni sahihi. Lakini kama hamna ofa ya maana ya kumwachia mchezaji, sioni kama itakuwa ni sahihi kuvunja mkataba labda na mchezaji ambaye tayari bado ana mkataba mwaka mmoja. Labda angekuwa mchezaji huru tungeweza kuzungumza kwamba tayari mahakama iko mikononi mwa Lomalisa mwenyewe, lakini kwa sababu hatima yake bado inaangukia kwenye maamuzi ya klabu ambayo bado ana mkataba naye ya mwaka mmoja, sidhani kama kutahitajika sababu ya msingi sana kumwachia aondoke. Barua pekee ya kuomba kuondoka haitoshi kuvunja hicho kitu, yani haitoshi kwa kuhalalisha au kuachana naye.
Na
Lakini kama vile ambavyo imetanguliwa kuzungumzwa, Ali hata kama ingekuwa ni kweli mchezaji kaomba kuondoka, asingeweza kusema kama mchezaji fulani kaomba kuondoka. Yani klabu haiwezi kuthibitisha hiyo kauli. Labda iwe katika stage ambayo kulikuwa na sakata kama lile la Fei, mchezaji.